Asante sana, karibu kwenye sehemu ya pili ya kipindi hiki ambapo hii leo basi tuna mada ambayo ni nzito kidogo, na ndiposa hata imebidi huyu bwana apate dharura kidogo, akasema kwamba ameenda kushughulikia swala fulani ambalo linahusika na mambo kama haya. Ndugu Daniel Nyagunde ambaye tulikuwa naye ameondoka kidogo, na sasa katika nafasi yake ameingia Stanley Ongalo ambaye pia ni mwalimu kitaaluma na sasa hivi anafanya mambo mengine, lakini ni mwalimu aliyepitia mafunzo ya ualimu. Karibu sana ndugu Stanley Ongalo.
Shukran sana Bwana Frank Otieno.
Naam. Kwa hivyo Stanley, labda nianze na wewe maanake sasa wewe ndio umeingia sasa hivi ungali na moto wa kuongea. Samahani. Stanley, ulikuwa unafundisha wanafunzi wa aina gani enzi zile?
Mimi nimefundisha kiasi wanafunzi wa high school. Hivyo ndio nimefanya hiyo course ya kuwafundisha.
Kwa hivyo hiyo kazi ukaachana nayo ukaenda katika mambo yake ya biashara.
Niliachana na hiyo kazi ingawa bado naifanya part time, bado naitwa itwa hivi na pale na handle students in colleges hivyo.
Yes.
Bado naifanya, kwa hivyo naelewa ile swala mnaongea juu yake.
Ehe. Maanake kuna huyu mwanafunzi ambaye alipata hili tatizo. Una maoni gani kuhusiana na jinsi mkuu wa shule alivyoshughulikia lile tatizo?
Okay, Frank, shukran kwanza kunipatia hii fursa. Nataka kusema kwamba shida inaleta hii ni kwamba ile mambo ya Matiang'i alimaliza ya kuweka shule under pressure. Ile shule iko na pressure waonekane vizuri kwa mienendo, tabia za students, ndio yani washine in all areas, waonekane hii ni shule inajulikana kwa tabia yao.
Ndio. Yes.
Kwa hivyo vile hii mambo ya mimba ilitokelezea, wakasema kwamba hii itatuharibia jina, hatutaki swala kama hili ifanyike hapa, itatuharibia jina, na sasa hatuwezi kubali maneno kama hii. Ndio maana huyu principal akaamua kwamba anataka kumfukuza huyu student, na hata kama huyu student alipoteza huyo mtoto bado hamtaki, kwa sababu anaona zile tabia zilimfanya apate hii mimba zita affect wale wanafunzi wengine, ili jina shule iharibike. Kwa hivyo ni mambo tu ya kujaribu ku protect jina ya shule ndio isiharibike.
Aha.
Hiyo ndio naona kwamba ilichangia, but siungi mkono vile huyu principal alifanya, kwa sababu angejaribu kumharibia huyu student vile situation ilikuwa, angejaribu kumwacha.
Naam.
Naona pia kwa hizi mashule pia lazima kuwe na department ya counseling ikuwe strong, na situation kama hii ikitokelezea, wanafaa wamkalishe huyu student chini, wamuongeleshe vizuri.
Ndio. Ongalo, tokelezea, wewe tokelezea hata wewe. Sasa Jacqueline, naomba nikuhusishe kidogo. Bwana. Sasa Jacqueline, huyu mwanafunzi sijui tufanye vipi ili hali yake irudi kawaida, manake penye nia pana njia na bado panajaribika neno, manake wazee wanapozungumza hivi, tunapozungumza basi tunazungumza kwa niaba ya wale wengine pale nje. Sijui bado kuna matumaini kwa huyu mwanafunzi?
Bado kuna matumaini kwa sababu jambo la kwanza, hiyo mimba tayari sijui kama ameiavya ama ilitoka yenyewe. Sasa upande huo hatujui.
Hapo hata mimi nauliza hilo swali.
Alafu katika hali aliyoko angepelekwa hospitali kwanza, aende angaliwe hospitali, angalau apewe matibabu, adungwe hizo sindano, nini madaktari pale wamchangamkie, labda hata amepoteza damu kiasi, aongezwe damu, alafu matibabu kwanza, alafu baada ya matibabu sasa apelekwe kwa mshauri nasaha.
Ndio.
Huyu mshauri nasaha aketi naye kwa muda labda kwa juma mara mbili, akimshauri.
Ndio.
Alafu baada ya kupata ule ushauri sasa, akishapata ushauri kamili, wamwangalie kabisa, waone ya kwamba ushauri huu umemfaa mwanafunzi, sasa itakuwa ni vizuri arudishwe pale darasani, ajumuike na wale wengine, asome na wale wengine, angalau atengeneze mustakabali wake wa maisha, kwa sababu siku zote tunasema ya kwamba jambo likiharibika halikosi kutengenezeka.
Naam.
Jinsi lilivyoharibika hata kutengenezeka pia laweza kutengenezeka.
Inawezekana.
Kwa hivyo mimi naomba Ikiwa huyo mwalimu mkuu ataweza kutatua tatizo hili, ama kama ni mkurugenzi wa upande huu ataingilia kati, ama ni wizara ya elimu, wamshughulikie huyu mtoto.
Ndio. Lakini Lilian, mi nadhani hata tunapokuwa tunazungumzia hilo, yule mkuu wa shule pia alikuwa na nia nzuri tu. Manake hapa tuko katikati ya maovu na mema. Sasa sijui huyu mkuu wa shule watu wamemkemea sana mpaka wengine wanamhurumia kwamba jamani, huyu mwanadada alikuwa anafanya kazi yake tu yeye. Sasa Wakenya tuko na haraka sana ya kumuonyesha mtu kidole cha lawama. Unaonaje, tungefanyaje ili angalau both sides should gain, so that msichana asione kwamba amedhulumiwa, mwalimu pia upande huu taaluma yake pia awe sawa.
Haya, ni kweli pande zote kuna mabaya, kuna mazuri, kuna kukosoa na kutokosoa. Na nakubali sana mwalimu mkuu ameingiliwa. Vile mwenzangu amesema, washauriwe, waongeleshwe. Yametendeka, yametendeka. Wote wakatishwe chini, washauriwe, waongeleshwe. Lakini sana sana nasisitiza kila shule iwe na mshauri nasaha, kwa sababu halingefika hilo kiwango kama kungekuwa na hiyo. Lazima laumiwe pia, ndio ili wawe wanafundishwa. Kwa kimombo tunasema how to manage anger. Juu alifanya kwenye hasira na kibinafsi kujizuia mambo mingi. Sasa kwa maoni yangu ile naweza sema imetendeka, imetendeka. Watu wakae chini wajue njia gani tutafanya kusonga mbele, kusaidia mwalimu, kusaidia mwanafunzi, ili tusonge mbele, mtoto asonge na maisha yake, mwalimu pia aendelee na kazi yake. Ndivyo naona.
Ndugu Ongalo, hebu labda tuelezee mchango wako kuhusiana na wale ambao wanahusika na kuwapachika wanafunzi mimba, wasichana wadogo. Manake kuna wapo wale ambao wanasema kwamba eti mtoto ni uliyemzaa wa mwenzio, mkubwa mwenzio. Kwa hivyo nafikiri hapo ndipo wanakosea kwamba haoni kwamba huyu ni binti ambaye ni rika ya binti yake. Huenda ikawa hata labda aliyepachika mimba ni mtu ambaye ni rika ya baba yake, ama ni mtu wa bodaboda pale, ama ni mwalimu pale shuleni. Naomba uongee na wanaume wenzetu.
Asante sana Frank. Kitu nataka kusema kwamba siku hizi kuna kikundi, na nadhani sitapigiwa mawe nikisema hivi kwamba kuna hii kikundi cha bodaboda, naweza kusema wanaendelea vizuri kifedha huko mashinani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo vile wako liquid, vile wazungu wanasema wako liquid, hii pesa yao wanatumia kuchanganyisha wasichana wale wanaenda shule bila kufikiria zile consequences za ya kufanya hizo nini tabia.
Aha. Naam.
Sasa hawafikirii maneno. Hata walimu vile vile hivyo wanafaa wakuwe na ile professional attitude, yale ile wanaangalia wa students wanaona maisha yao ya mbele, hawaangalii tu ile inaitwaje, ile afisi inaitwaje, tamaa.
Naam.
Wasikuwe tu na ile tamaa ya afisi ya kula alafu wanaacha.
Tamaa ya fisi. Naam.
Waangalie yani maisha ya mbele ya
Wanakula nini hiyo? Watafuta mifupa?
Wengine wanakula hata mifupa.
Oh.
But kitu nataka kusema kwamba lazima hao watu wasitumie pesa kuchanganyisha hao wasichana.
Ndio bwana.
Wafikirie consequences za kupata mimba na kumharibia watoto wa shule maisha yao. Kwa hivyo napenda kuambia wanaume kama sisi kwamba lazima tufikirie, na vile ilikuwa imesemekana hapo awali ni kwamba wamama ni wengi huko nje, warika yao ni wengi sana, na ile kufikiria kurudi nyuma alafu useme huu student ndio namtaka ni kitu mbaya sana.
Naam.
Hawafai kufikiria hivyo.
Aha.
Watafute wale wasichana warika wao, wafanye vitu wanataka kufanya huko nje, waachane watoto wa shule wasome. Hata walimu vile vile, kuna wengi wanaweza, hata wenzao wanaweza watafutana hivyo, but lazima wafikirie, waachie wasichana maisha yao waendelee. Kwa sababu ya
Aha. Jacqueline, ukiangalia baraza la mitihani nchini KNEC, huwa wanaposahisha mtihani hawaangalii kwamba huu mtihani ni mtu ambaye ana mimba ama ana namna gani. Kwa hivyo nafikiri huyu mwanafunzi angepewa tu fursa aende asome vizuri, ajiandikishe, ajisajili kwa mtihani huu, huenda ikawa hata angefanya vizuri tu katika mtihani huu.
Baraza la Kitaifa huwa haliangalii ati huyu msichana ni mjamzito, huyu kijana labda ana ugonjwa wa ukimwi ama nini, hawaangalii hayo yote. Wao ni kusahihi mtihani, usahihisho, mwanafunzi akipita amepita. Kwa hivyo mwanafunzi huyu apewe fursa, mimi naomba apewe nafasi ya kurudi shuleni, asome, amalize, afanye mtihani, na utashangaa vile atakavyopita. Kwa sababu atakuwa amepitia changamoto nyingi kiasi cha kwamba akikaa hivi kitabu ndicho kitakachokuwa mjini rafiki yake. Kwa hivyo apewe nafasi asome, afanye mtihani wake, na najua Mungu atamsaidia kwa sababu ni yatima. Yatima siku zote ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, na siku zote Mwenyezi Mungu haachi mja wake.
Ndio.
Kwa hivyo huyu yatima, yale Mungu atakayomtendea, hata huyu mwalimu mkuu atashangaa.
Kwani huyu mkuu wa shule naye alikuwa hana angalau hata zile hisia za ubinadamu na mama?
Hapo sasa, kwa sababu mimi nilikuwa nafikiri labda ni mtoto ana baba na mama. Unajua kama huyo ukimfukuza labda kutakuwa na, lakini yatima na mjane unamkosea Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakuchapa kiboko kadri, hata kuacha. Lazima kiboko na kitakuwa kile kichungu, kwa sababu ni watoto wake, sio?
Ndio. Naam. Lili, ninakuja kwako kuhusiana na huyu mtoto, pamoja na kwamba alikosea hapa, sasa ashahamishwa kwingineko pale, akaambiwa kwamba hapa ufai, unapafaa pale, tayari ashafadhaika. Ukiwa mshauri nasaha, ningependa labda utoe ushauri kwa ile jamii ambayo amehamishiwa pale, endapo ataendelea kusoma pale na kufanya mtihani pale, ile jamii impokee vipi na imshauri vipi ili asihangaike kimawazo anapoenda kufanya ule mtihani mwisho wa mwaka?
Asante sana Frank. Kusema ukweli, kushauri jamii yote itakuwa ngumu. Kwa sababu itakuwa ni kama unachukua wanafunzi wote, because hata mwanafunzi si ataingia pamoja na wanafunzi wenzake. Huwezi shauri shule nzima. Ni sana sana kuongelesha huyu msichana ajielewe, ajikubali ile ilifanyika kabisa, because hii kitu iko ndani kwa akili yake, si kwa wanafunzi, ni yeye. Because yeye mwenyewe akishashauriwa akakubali, vile utafikiria hiyo itakuwa ni yenu. Kama amejikubali, mwalimu mkuu pia, kwa sababu ndio alikuwa mwenye direct contact na yeye, akashauriwa, wakaongea, huyu mtoto atapata nafuu. Kwa mimi ile naweza sema mshauri ashauri mwanafunzi na ashauri mwalimu mkuu, waketishwe chini na wanafunzi wa karibu kama ma prefect, wakuu wa shule, ndio ili watimize ile shule katika kiwango inatakikana.
Ndio.
Hiyo ndio maoni yangu.
Ndugu, nakuona unaangalia hapo, unaonyesha ishara kwamba unakubaliana na anayesema. Kwa hivyo kwa ujumla huyu mwanafunzi ana matumaini maishani na ungependa labda afanyiwe vipi?
Mimi vile naiona ni kwamba huyu student awachwe arudi kwa shule. Na pia vile vile kitu nafaa afanyiwe ni ile inaitwa counseling. Na hiyo counseling ikuwe sessions asaidiwe, ndio ile mafikiria zake zirudi sawa sawa, aone kama okay, lililofanyika lishafanyika, lakini bado kuna future. So anafaa asaidiwe, angalie hiyo future yake. Walimu pia waendelee tu vile vile kuambia au wanafunzi wengine mambo ya tabia na mambo ya vitu zinaendelea huko nje, na wale vijana ama wale wababa wanaweza confuse huko nje, waendelee kufundishwa hivyo hivyo. Na pia kuna kitu nataka tuseme vizuri hapa. Wazazi, ingawa huyu tunaongea juu yake hakuwa na wazazi, but wazazi pia wanafaa wachangie hii kitu kabisa. Waongee na students wao, wajue vile wanaweza danganywa huko na wanaume huko nje, alafu kitu ya dakika kidogo inaleta madhara nyingi, ile inaweza haribu maisha ya students. Kwa hivyo mimi naona kwamba huyu student akubaliwe arudi shuleni, amalize hiyo mwaka.
Kwa hiyo dada Mshingo, mara nyingi unakuta lile doa la mkosi kwa watoto kama hawa, unakuta saa zingine linakuja alafu linaharibu hata bahati ambayo alikuwa nayo. Kwa mfano, mimi huambiwa mara nyingi kwamba watoto kama hawa unakuta kama alikuwa anafadhiliwa na labda kanisa fulani, kikundi fulani cha watu. Sasa haya makundi pia yanatoa masharti kwamba wewe ukipata tu mimba tunaachana na wewe. Kwa hivyo masharti kama hayo pia yanamvunja moyo mtoto kama huyo, Sijui una maoni gani kuhusiana na wale wafadhili kwamba usimwache jamani, hata ulishamchukua kabisa maji ukisha fanya nini? Hebu tukamishe.
Maji yakimwagika hayazoleki.
No, lakini kuna vile vile maji ukishayaoga, ukishafulia nguo, lazima uyaoge.
Lakini huyu lazima uyaoge. Maji ukishavulia nguo lazima uyaoge.
Lazima uyaoge. Naam.
Lakini siku zote kufanya kosa si makosa.
Ndio.
Kurudia kosa
Ndilo kosa.
ndilo kosa kubwa.
Naam.
Na mtoto akinyelea paja, Waswahili husema hulikati ukalitupa, walipangusa.
Ndio.
Tayari mtoto huyu kanyelea paja, makosa aliyofanya yameshafanyika na ni kosa.
Ndio.
Kwa hivyo ni hao ambao wanaomfadhili wamhurumie na waangalie kwamba ni kosa la kwanza, hatarudia kosa jingine, na wampatie mashauri, wamwambia kwamba ukirudia tena kosa hili sasa tutakufukuza. Kwa sababu kila mwanafunzi ama kila binadamu ana nafasi ya pili ambayo anastahili kupewa. Nafasi ya kwanza ikiharibika, si mtu hupewa nafasi ya pili. Kwa hivyo mtoto huyu apewe nafasi ya pili, mwanafunzi huyu angalau arudi shuleni, na wanaomfadhili pia wamchukue kama mtoto wao. Amefanya kosa, akirudia tena tutamfukuza kabisa.
Aha. Ambito, kuna hili swala kwamba utakuta kwamba mara nyingi mtoto anapokuwa ameshapata mimba hivyo tunamkemea. Lakini sheria zipo, sheria lazima pia zifuatwe. Manake tukiwa tunawadekeza dekeza tu hivi kwamba oh, huyu sasa tutamfukuza, manake sheria yasema kwamba ahurumiwe. Oh, sasa wanafunzi watazidi tu kuwa na hiyo tabia kwamba hata ukipata nini mimba wengine yule mbona hakufukuzwa yule shule. Kwa hivyo wewe mwenyewe tuelezee kwamba kwa msimamo wako unaangalia sheria hizi, tuwe Magufuli ama tusiwe Magufuli? Na nikisema Magufuli unaelewa na maanisha nini?
Naelewa kabisa mie, naelewa.
Unaelewa nini?
Lakini mie hiyo kuambiwa waendelee wasome.
Unaelewa nini kusema Magufuli?
Magufuli ni kufukuza.
Magufuli alisema kwamba yeye
Ni ile
Ukipata mimba tu, haya barabara ndio ile.
ehe, ndio hiyo. Sasa tu
Na utakikani kuonekana shule tena, uende ujifungue, uolewe, au ulee watoto wako, upate bwana huko, haya ujijazie.
basi ili maadili ya naam.
Hayo ndio ya Magufuli.
Mimi kamwe sikubaliani na Magufuli hata kidogo. Kama mzazi kibinadamu, sitaki kutumia hasira yangu, cheo changu, maisha yangu nionekane kwamba niko mkali, nimesema limetendwa. Tuwe ubinadamu. Kitu moja nitasema na muniwie radhi, sisi wote hapa mwatuona tumepatikana tu kwa njia hiyo ya mimba. Sasa ukiwa ati wewe ungefukuzwa, wazazi wako wangefukuzwa, ati walipata mimba, tungekuwa wapi sisi wote?
Ndio.
Kila mtu ni binadamu, apewe nafasi yake afanye, lakini sheria ifuatwe, tuelekeze watoto wetu. Mimi bado narudi pale kwa wazazi, hapo sibanduki kamwe. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hivyo wazazi sisi, mpira ni wetu, kiwanja ni mdogo, tujibane, tujikakamue, tulee watoto wetu kwa njia ifaayo.
Ehe. Asante, muda unatupa kidogo, lakini ningependa kuwapa fursa sasa mtoe kauli zenu za mwisho mwisho, ongea kwa muktasari kuhusiana na mada hii ya leo kwamba mwanafunzi anapopata ajali kama hiyo, au sana sana tunazungumzia swala kuhusiana na mtahiniwa wa mtihani wa mwisho kabisa. Je, hata pamoja na kwamba makosa yameshatendeka, huyu mwanafunzi tumharibie maisha yake tu wakati sasa anaenda kufanya nini mtihani, ule mkuu wa shule labda angezingatia swala kama hilo. Kwa hivyo nataka mzungumze kwa ujumla, kutoa ushauri. Nikianza kwako madam.
Ninavyosema ni ya kwamba sheria zimelegezwa sana. Kulingana na mimi kama mzazi, mimi kama mwalimu, sheria zimelegezwa sana tena sana, kiasi cha kwamba wana wetu wametukalia kichwani, wanafanya watakavyo, wanatuamrisha, kwa sababu sheria zimewafinika pande zote, si kulia si kushoto, sheria zimewafunika. Kwa hivyo wewe mzazi umekuwa ni kuangalia tu, usemi lolote. Ha? Kwa hivyo mtoto anaamua kufanya atakavyo kwa sababu anajua hamna wa kumuuliza, hamna wa kumwambia, wataniambia nini na sheria zinaniruhusu nikipachikwa mimba niendelee na masomo. Kwa hivyo kwa sababu gani ning'ang'ane na mambo mengine? Kwa hivyo siku zote Waswahili husema jinsi tunavyochelea hawa watoto, mchelea mwana siku zote hulia yeye mwenyewe.
Ulia yeye.
Tumewachelea sana hawa watoto, tumewadekeza, tumewalea kama yai likianguka litapasuka, hatuwarudi, Hatuwaelekezi, tunaitwa kina mama ama wazazi ambao hatupo, hatuonekani, hatupatikani. Twalea kwa kupitia mitandaoni. Ni hayo tu.
Umezungumza kweli kwa toa kauli. Ndugu Stanley Ongalo, wanaume ndio wahusika wakuu katika masuala haya. Maanake nadhani kwamba msichana hajipachiki mimba walivyosema hawa dada zetu. Sasa mwanaume anapokuwa amefanya hivyo, yeye tumpeleke wapi? Huyu msichana ushamfukuza, umemtimua.
Asante sana Bwana Frank. Siwezi sema mimi najua mambo ya law sana, lakini chache najua ni kwamba mwanaume akimpatia msichana mimba, ule ako below 18 years old, ule ako chini ya miaka 18, huyo anafaa ashtakiwe na akipatwa kama yeye ndio alifanya na imepatikana ni yeye, anafaa afungwe na hakuna hafai kupatiwa nafasi ya kurandaranda nje vile wanafanya alafu wanapotea.
Yes. Afungwe. Naam.
So wanafaa wafungwe. Na ile kitu ulikuwa umesema ya kwanza pia nilikuwa nataka kuchangia. Naona hii style ya kwenda Kimagufuli, mimi naweza chukua, naweza pendelea ikuwe nusu. 50% ya Kimagufuli. Discipline lazima ikuwe kali na pia utu pia lazima uwepo.
Ndio. Naam.
Unaona? So sitaki kupendelea side moja ya huu mwanafunzi arudi tu shuleni na walimu waendelee kuangalia tu students wakipata tu mimba ovyo ovyo. So naona tu ikiwe balanced approach, na wazazi pia wanafaa waingizwe kwa hii maneno, wasiwache tu uko nje ati hao walimu wanashughulika na watoto wetu. Wako boarding, waendelee hivyo.
Asante dada Lilian, labda kauli ya mwisho.
Mi ningesema napinga na mtaniwia radhi, Magufuli style nimekataa. Tunafaa tuchunguze sheria ifuatwe, tuangalie hii kitu ilianza wapi kutugonga, ni kwa sababu ya mtandao, vitu dijitali, mnasema 21st century. Sasa mambo ni mingi, so tunafaa tukae chini pamoja kama wazazi, wanafunzi, walimu, tujadiliane, tuone ni nini tatuelekeza pazuri. Asante.
Barabara kabisa. Ni jopo langu hapa ambapo leo tumechangamkia mada hii ambayo ilikuwa inamgusa yule mwanafunzi ambaye alifikwa na mambo ambayo kwa kweli yeye mwenyewe pia najua sasa hivi popote pale alipo basi anasikitika kwamba yaliyomfika basi anasikitika kweli. Lakini vile vile tumezungumzia kwamba yeye ni mtahiniwa mtihani wa mwisho KCSE mwaka huu 2019. Kwa hivyo jopo limekubaliana na kwamba angepewa fursa aendelee na masomo yake, na vile vile wamesisitiza kwamba nidhamu pia lazima iwepo kwa wale wahusika wanaohusika na wale wanafunzi na kadhalika, kwamba tunapokuwa tunamtimua yule lazima tuangalie kwamba pia nani mwingine alihusika na kadhalika, mambo kama hayo. Kwa hivyo tulikuwa tunazungumzia swala zito tu kuhusiana na watoto wetu na mtoto wa msichana ambaye akipata mimba basi atimuliwe. Akitimuliwa, je, tumesuluhisha? Si suluhu kupatikana kupitia mambo kama hayo. Kwa hivyo ndio mada ambayo tulikuwa tunazungumzia hii leo, na sina shaka kwamba wewe mpenzi mtazamaji umefaidi pakubwa. Producer wa kipindi ni Crystal Onkeo. Mwelekezi wangu amekuwa ni ndugu Kennedy Matheka, wapiga picha ni Nabat Saizi, ndugu Langat na ndugu Mwenda. Wote wameshirikiana kuleta picha safi sana kwenye runinga yako ya KTN News hapo kwenye kipindi cha Dau la Elimu. Vile vile wahandisi wetu wamekuwepo tu pale, wametusaidia kuhakikisha kwamba matangazo haya yanafika moja kwa moja katika runinga yako siku hii ya leo. Jina langu ni Frank Otieno, hadi Jumamosi ijayo basi kwaheri.